Gilly Bonny Online TV.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kiko njia panda juu ya kuamua kupendekeza majina ya wabunge wa viti maalum kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Chama tawala cha CCM na CHADEMA ndivyo vyenye sifa ya kupendekeza majina ya wagombea ubunge wa viti maalum kwa NEC ili waweze kuteuliwa kuwa wabunge. Hatua hiyo ni baada ya kumalizika kwa uchaguzi mkuu uliofanyika Jumatano ya tarehe 28 Oktoba na CCM kujikusanyia madiwani na wabunge wengi pamoja na nafasi ya urais. CHADEMA imekuwa katika mjadala mzito ndani na nje ya chama hicho, wapendekeze majina ya wabunge wa viti maalum au isifanye hivyo, hasa ikizingatiwa imekwisha kueleza umma wa Watanzania kutokubaliana na matokeo ya uchaguzi huo. Tarehe 31 Oktoba 2020, viongozi wakuu wa CHADEMA na ACT Wazalendo walizungumza na waandishi wa habari na kutaka uitishwe upya uchaguzi mkuu wa Zanzibar na Tanzania kwa kutumia tume huru ya uchaguzi. Viongozi hao wakiongozwa na wenyeviti Freeman Mbowe wa CHADEMA na Maalim Seif Sharif Hamad wa ACT Wazalendo walidai uchaguzi huo uligubikwa na ukiukwaji wa sheria, kanuni na miongozo. Kutokana na misimamo hiyo, kumekuwa na mijadala ndani na nje ya chama juu ya chama hicho kupendekeza majina ya NEC ya viti maalum, ambapo wapo wanadai yamepelekwa na wengine wanasema kupeleka majina hayo ni kuhalalisha kuwa uchaguzi ulikuwa hauna tatizo. Pia wanadai kupeleka majina hayo yatakiwezesha chama kupata ruzuku itakayosaidia kuendesha chama, huku kikiwa kinajipanga zaidi kwa uchaguzi ujao. Wapo wanaodai CHADEMA ikipeleka wabunge wa viti maalum bungeni itawawezesha kupata sehemu ya kuzungumza ndani ya bunge, ingawa wapo wanaosema kwenda bungeni haitakuwa na maana na CHADEMA itakuwa inajichimbia shimo yenyewe. Ugumu wa hoja hizo zote zimeifanya kamati kuu ya CHADEMA CC iliyokuwa imekutana Jumamosi jijini Dar es Salaam kujadili masuala mbalimbali ikiwamo hilo ambalo hawakufikia mwafaka na kuamua kuahirisha kikao hicho hadi wakati mwingine. Taarifa kutoka ndani ya chama hicho cha CHADEMA zinadai kuwa ni wajumbe wasiozidi 7 akiwemo Mbowe hawataki kupeleka majina NEC, kwani wanasema itakuwa kuwaandaa wananchi ambao wameeleza hawakubaliani na matokeo. Mmoja wa wajumbe wa kamati kuu anasema tumeshindwa kukubaliana bado, wanaopinga wasiende ni wachache kuliko wanaotaka waende. Kutokana na hilo, mwenyekiti Mbowe aliona ni busara kuahirisha kikao. Amesema kwa sababu tamko la kutotambua matokeo hayo yaliyotolewa na vyama viwili CHADEMA na ACT Wazalendo watajadiliana nao kwanza kabla ya kutoka na uamuzi wa mwisho wa ama kushiriki ama la. Katika moja ya andiko la aliyekuwa mgombea urais wa Tanzania kupitia CHADEMA Tundu Lissu, yeye anapingana na kupeleka wabunge wa viti maalum bungeni. Nadhani kuna haja ya kutenganisha maslahi ya chama na maslahi binafsi ya baadhi ya wanachama wake katika jambo hili. Kila mmoja anadai msimamo wake ni kwa maslahi ya chama. Tayari katibu wa bunge la Tanzania Stephen Kagaigai akizungumza na waandishi wa habari alisema kikao cha kwanza cha bunge jipya la 12 kitaanza Jumanne tarehe 10 Novemba 2020. Kagaigai anasema usajili wa wabunge na taratibu zingine za kibunge zimeanza Jumamosi. Kwa upande wake Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa CHADEMA Bara anasema ninahisi kuwa kuna baadhi ya watoa hoja kwa sababu nafasi zao wana fursa ya kufaidika binafsi na uamuzi wa kushiriki bungeni au kwa halmashauri kushiriki kutawaathiri wanachama wao moja kwa moja. Hata hivyo, badala ya kukiri kwamba kushiriki kutawapatia faida binafsi na kuto kushiriki kutaondoa fursa hizo, watu hao wanajificha kwenye kichaka cha maslahi ya chama. Lissu anaendelea kusema, je, chama kina maslahi gani kwenye kuhalalisha uchafuzi wa tarehe 28 Oktoba kwa kukubali kushiriki makombo yanayotokana na kalamu ya wachafuzi? Kama swala ni kukosa ruzuku, tuzungumzie namna ya kutafuta pesa ya kureplace loss ya hiyo ya ruzuku bila kuhalalisha ubakaji uliofanyika Oktoba 28.
Hali kadhalika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imesema vyama viwili kati ya 20 vilivyoshiriki katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 28 mwaka huu, ambavyo ni CCM na CHADEMA, ndiyo vyenye sifa ya kupata wabunge wa viti maalum kwenye bunge la 12. Wakati NEC ikieleza hayo, katibu wa bunge Stephen Kagaigai alisema kuwa mkutano wa kwanza wa bunge utaanza jijini Dodoma Jumanne, huku mambo matatu yakitawala katika vikao hivyo, ikiwamo uchaguzi wa spika na naibu wake. Idadi ya wabunge wa viti maalum hutokana na idadi ya kura za wabunge wote kwa chama husika, ambapo chama kinatakiwa kupata 5% ya kura zote halali za ubunge. Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015, CCM ilipata kura za wabunge milioni 8.3, CHADEMA milioni 4.6 na CUF milioni 1.2. Kutokana na kura hizo, CCM ilipata viti 64, CHADEMA 36 na CUF 10. Mkurugenzi wa uchaguzi NEC Wilson Mahera hakuweza kutaja idadi ya wabunge hao na kutaka kiulizwe chama husika. Viongozi wa CHADEMA walitafutwa lakini simu zao za mkononi zilikuwa zikiita bila majibu. Katika ufafanuzi wake, Mahera anasema vyama hivyo ndivyo vilivyofikisha 5% ya jumla ya kura halali zilizopigwa kwa wagombea ubunge kwenye uchaguzi. Hata hivyo, amesema ni CCM tu waliopeleka majina ya wanachama wao katika tume hiyo na tayari wamefanyia kazi na kurejeshewa kwao. Tumepata majina kutoka chama cha CCM pekee na tayari tumeshafanyia kazi na kuwarejeshea tangu wiki iliyopita, anasema Mahera. Katika taarifa zaidi, idadi ya wabunge wa viti maalum iliyopata chama hicho itafahamika wiki ijayo. Kuhusu viti vya ubunge walivyopata vyama vya upinzani, Dr. Mahera anasema vyama vya upinzani vilipata viti 8 kati ya 264 vilivyopo nchini, viwili Tanzania bara na 6 Zanzibar. Amesema kwa upande wa Tanzania bara, chama cha CUF kilipata kiti kimoja Mtwara vijijini na CHADEMA kiti kimoja Nkasi Kaskazini. Amesema Zanzibar, chama cha ACT Wazalendo kilipata viti 4 na CUF ilipata viti 2. Mbali na uchaguzi wa spika, mambo mengine yatakayojiri bungeni ni wabunge kuthibitisha jina la waziri mkuu na Rais John Magufuli kulizindua bunge. CCM wamempendekeza aliyekuwa spika wa bunge la 11 Job Ndugai kutetea kiti hicho, huku nafasi ya unaibu spika akipendekezwa naibu spika wa bunge lililopita Dr. Tulia Ackson. Akizungumza, Kagaigai aliwataka wabunge wateule wote kufika jijini Dodoma kwa ajili ya usajili na taratibu nyingine za kiutawala. Amesema kuwa shughuli za usajili na taratibu nyingine za kiutawala zitafanyika hadi Ijumaa Novemba 13 mwaka huu. Naomba muwafahamishe watu wote shughuli za usajili na taratibu nyingine za kiutawala zitafanyika bungeni Dodoma kuanzia tarehe 7 hadi 9 Novemba mwaka huu.
Kwa wabunge wote naomba mwafahamishe kwamba shughuli za usajili na taratibu nyingine za kiutawala zitafanyika ofisi ya Bunge Dodoma kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 Novemba mwaka huu. Hivyo kikao cha kwanza cha mkutano wa kwanza wa Bunge kitafanyika tarehe 10 Novemba mwaka 2020 kama ilivyotamkwa kwenye tangazo la Rais. Katika mkutano huu wa kwanza wa Bunge la 12, shughuli ambazo tunatarajia zifanyike ni kama zifuatazo. Hizi kwa kweli ndio shughuli kubwa muhimu tutakazoanza nazo kwenye bunge hili. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tutakifanya ni kusoma tangazo la Rais la kuitisha kwa bunge. Lakini shughuli ya pili kubwa ambayo tutaifanya itakuwa ni wabunge kumchagua spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na spika akishachaguliwa na yeye kuapa mbele ya bunge, kitakachofuatia kitakuwa ni kiapo sasa cha uaminifu kwa wabunge wote. Hiyo nayo ni shughuli ambayo tunaitarajia itafanyika. Lakini baada ya pale bunge hili litafanya kazi nyingine kubwa ya kuthibitisha jina la waziri mkuu kama litakavyokuwa limependekezwa au limewasilishwa na Mheshimiwa Rais. Na baada ya jina hilo kuthibitishwa na bunge, tutakuwa na kazi nyingine ya kumchagua naibu spika.
Wabunge watamchagua naibu spika. Sasa kazi nyingine kubwa ambayo bunge hili itafanya itakuwa ni ufunguzi rasmi wa bunge ambao utafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunawasisitizia waheshimiwa wabunge wote wateule wanapokuja wafike wakiwa na nyaraka zifuatazo. Tunaomba sana mtusaidie kutoa taarifa hiyo. Moja ya nyaraka ambazo tunazitarajia wabunge waje nazo ni hati ya kuchaguliwa au kuteuliwa kuwa mbunge. Hiyo ni kitu muhimu sana, wabunge wanapokuja waje na nyaraka hiyo. Lakini pia tunatarajia waje na nakala ya kitambulisho cha taifa. Kingine ambacho ni muhimu ni kadi ya benki yenye namba ya akaunti ya mbunge, kwa sababu malipo bungeni hapa huwa yanatumika kupitia kwenye akaunti za wabunge. Lakini kingine ambacho tunakitarajia wabunge waje nacho kwa msisitizo ni cheti cha ndoa kinachotambuliwa na serikali kwa wale wenye ndoa. Lakini pia tunawasisitizia wabunge wanapokuja waje na cheti cha kuzaliwa cha watoto wenye umri wa chini ya miaka 18 kwa wale ambao wana watoto, na waje na vyeti vya elimu, yani vya taaluma kwa wale ambao wanavyo. Lakini pia waje na nakala ya wasifu wa mbunge CV. Hizi CV huwa zinatusaidia wakati wa kuunda kamati za bunge kwa kuangalia taaluma za wabunge ili kuona mbunge yupi anafaa kuwa kwenye kamati gani. Lakini mwisho tunatarajia waheshimiwa wabunge wanapokuja waje na picha passport size nakala 8.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.